Naam, viongozi wa Azimio la Umoja One Kenya wameongoza mkutano wa majadiliano na wafuasi wake ili kupata mwelekeo kutokana na kile wanachosema ni uongozi mbaya serikali ya Kenya Kwanza. Wakiongozwa na Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, Martha Karua na Eugene Wamalwa pamoja na wabunge na viongozi wengine wa muungano huo, wamemkashifu Rais William Ruto na kusema anaharibu uchumi wa Kenya na kukaidi katiba ya taifa hili, jambo ambalo hawatakubali. Dickens Luvanda na taarifa hiyo.
Baada ya kutangaza kuwa wangeongoza mkutano wa kutathmini mustakabali wa kupinga utawala wa serikali ya Kenya Kwanza, hatimaye muungano wa Azimio One Kenya OKA uliongoza wafuasi wake katika mkutano katika uwanja wa Kamukunji, kaunti ya Nairobi, alasiri Jumatano.
Ile mahindi ya GMO, mahindi ya GMO. Kwa hivyo namuomba watu wa Nairobi tutembee pamoja na Raila Amolo Odinga. Muko pamoja na Raila?
Hii Kamukunji ni uwanja wa kihistoria. Hapa ni watu wetu walisema wapende wasipende, tutaenda Kamukunji. Walikuja hapa, wengine walipigwa risasi, wengine waliuawa na kadhalika, lakini walikuja hapa.
Azimio chini ya uongozi wa Raila Odinga ilitangaza kuwa itaongoza mikutano na wafuasi wake kwa siku 30 kuanzia Desemba 7 ili kupinga uongozi wa Rais William Ruto aliyeingia mamlakani Septemba 13 baada ya uchaguzi mkuu wa Agosti mwaka huu.
Musilale, bado mapambano, mapambano, mapambano.
Kwa sababu alikuwa amesema kwa siku 100 bei ya unga itakuwa chini, bei ya makaa itakuwa chini, bei ya makaa itakuwa, mafuta itakuwa chini. Lakini kwa hizo siku tumeona kwamba bei ya vitu inaenda kuongezeka juu.
Wakati huo huyu wako kwa uongozi saa hii alikuwa anatuambia ya kwamba wewe umetuuza, tungeenda mpaka ndani ya Ikulu. Kwa hivyo, Your Excellency, usije ukarudi nyuma.
Wafuasi wa Azimio waliwasili katika uwanja wa Kamukunji kama walivyotakiwa ili kuhutubiwa na viongozi wao. Viongozi hao wakikashifu serikali ya Kenya Kwanza kwa kile wanachosema ni njama ya kuiba kura za 2027 ili kumfanya Ruto rais upya kwa kuwatibua makamishna wa IEBC.
Ya Supreme Court, lakini hatukubaliani naye, tunaheshimu, and we know there's been capture of the judiciary. This matter is heavy in my heart, is heavy. I congratulate the Law Society of Kenya for being what they should be, pointing at the mistakes in the judiciary.
Sasa hawa jamaa tayari wameanza kubadilisha. Unaona vile juzi wameleta mambo ya hawa makommissioners 4 ati mbele ya kamati ya bunge. Inapitishwa ndani ya siku 2. Imeandika ripoti. Inapelekwa kwa bunge. Siku hiyo bunge imepitisha. Maana bunge tayari imetishwa, bunge imekuwa karagosi sasa.
Kulingana na Odinga, demokrasia ya Kenya ilipatikana kupitia hali ngumu ya ukombozi chini ya utawala wa KANU. Hivyo basi, hatokubali kushuhudia Wakenya wakinyimwa haki zao kupitia ugandamizaji wa uchumi na kuhitilafiana na idara ya mahakama.
Bwana Ruto mpaka azuiliwe kuteua tume ingine ya uchaguzi ambayo ni yake, ni kama karagosi yake.
Azimio wanatarajia kufanya mkutano mwingine Jumatatu Desemba 12 ambapo Rais Ruto atakuwa anaongoza taifa katika kuadhimisha sikukuu ya Jamhuri Day katika uga wa Nyayo jijini Nairobi.
Hiyo itakuwa ni sherehe ya kukumbuka wale walipigania uhuru yetu na kadhalika, na kukuwa na nini, kukuwa na kustarehe kama Wakenya. Sawa sawa. Siku hiyo tutaleta hata mabandi kucheza huko.
Huku serikali ya Kenya Kwanza ikiwahakikishia usalama wao wakati wa mikutano hiyo, mikutano ya Azimio inapania kuipa presha serikali ya Ruto ili kubadili mbinu za utawala wake kwa manufaa ya Wakenya wote.
Lazima tuende kwa sherehe ya mtu mwingine.
Dickens Luvanda, Dira ya Hope TV.